Ni saa 12 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo, mimi ni Regina Mziwanda. Karibu katika Amka na BBC. Habari kuu asubuhi ya leo ni pamoja na ikiwa ni siku ya 9 ya vita kati ya Israel na Palestina. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu asema vikosi vyake vimeweza kuirudisha nyuma Hamas. Umoja wa Mataifa wasema miundo mbinu imeharibiwa vibaya huko Gaza.
Overnight, we received extremely worrying reports of additional civilian infrastructure being hit in Gaza, including in the central COVID-19 testing lab and other health and humanitarian facilities.
Siku moja baada ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kutaka kufutwa kwa kesi za kubambikiziwa nchini humo, hatimaye watetezi wa haki za binadamu wakiri kupata ahueni.
Tunafurahi, tumepokea kwa furaha kabisa, na ni jambo ambalo tunazidi kuomba Mungu moyo alioanza nao rais wetu katika maeneo haya ambayo yanagusa haki za watu uwe ni huo huo hadi atakapomaliza muda wake.
Rais wa Somalia Mohamed Abdullahi Farmajo akanusha tuhuma dhidi yake ya kwamba anachelewesha makusudi uchaguzi kwa kusalia mamlakani. Na katika gumzo asubuhi ya leo, mada kuu ni kuhusiana na mkutano unaoendelea mjini Dodoma, Tanzania, wa kujenga uelewa miongoni mwa jamii kuhusu sumukuvu pamoja na athari zake. Kwanza ni habari za ulimwengu na msomaji ni Isabella Mwagodi.
Shukran Bi Mziwanda. Vurugu kati ya Israel na Palestina huko Gaza zimeendelea kwa siku 10 sasa, huku mashambulio ya angani yakisikika usiku kucha. Ndege za Israel zilifanya mashambulizi zikilenga mji wa Khan Yunis. Watu wawili wanaoripotiwa kuwa wanamgambo waliuawa katika shambulizi hilo. Msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa alisema Wapalestina 50,000 huko Gaza wamehamishwa hadi sasa. Huko New York, mkutano wa hivi karibuni wa Baraza la Usalama la UN umeshindwa kufikia makubaliano ya jinsi ya kukabili mapigano huko Gaza. Rais wa Faransa Emmanuel Macron ametaka mageuzi makubwa katika mbinu zinazotumiwa kutoa misaada na mikopo ya fedha kwa mataifa ya Afrika. Alikuwa akizungumza kwenye mkutano huko Paris ambapo viongozi wa Kiafrika na wakuu wa taasisi za kifedha ulimwenguni wanaangalia njia za kumaliza uharibifu wa uchumi hasa kufuatia janga la corona. Rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi alimpongeza Bwana Macron kwa kutaka mageuzi. Alisema Waafrika walikuwa na jukumu kubwa la kutatua shida za bara hili.
De notre côté, côté africain, nous aurons besoin de fournir des efforts aussi.
Kwa upande wetu wa Afrika lazima tujitahidi pia, kwa sababu jinsi tunavyoshirikiana na mataifa ya nje hutegemea pia jinsi sisi tunavyosimamia Afrika, kwa sababu barani Afrika tunatoa ishara ambazo hazihakikishi wafadhili, kwa sababu barani Afrika tunatoa ishara ambazo hazihakikishi wafadhili au wawekezaji kwamba kuna uwezekano wa ufanisi. Tunahitaji kuboresha utawala bora, tunahitaji kufanya juhudi kubwa katika mageuzi. Lazima tupambane na rushwa na utapeli wa pesa. Tunahitaji mifumo ya wazi ya kiuchumi na kifedha kuhakikishia wawekezaji. Pia tutunze vijana wetu.
Valeurs telles que la corruption, le blanchiment d'argent, nous devons avoir des systèmes.
Spika wa Baraza la Wawakilishi la Marekani Nancy Pelosi ametaka viongozi wa ulimwengu kususia michezo ya Olimpiki ya msimu wa baridi huko Beijing mwaka ujao kufuatia jinsi China inavyowatendea Waislamu wa Uighur. Na karibu mashirika 100 yanayohusika katika tasnia ya usafirishaji wa baharini wametaka juhudi za pamoja za kupambana na uharamia katika Ghuba ya Guinea ambapo meli zinalengwa mara kwa mara. Kati ya mashambulio 135 yaliripotiwa mwaka jana, yote isipokuwa matano yalikuwa katika eneo hilo, pwani ya magharibi ya Afrika. Wengi walishambuliwa na magenge yanayofanya kazi nje ya Nigeria. Miongoni mwa wale wanaosaini mkataba hiyo ni Maersk ya Denmark na wasafirishaji wa China. Wanataka ushirika bora kati ya vikosi vya majini vya ndani na vya kimataifa na juhudi kubwa za kukamata magenge ya uhalifu huko pwani. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Isabella Mwagodi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika nchini Kenya kupitia Pamoja FM huko Nairobi, Mwanedu FM Taita Taveta na Gulf Radio. Pia unaweza kutusikiliza kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda.
Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema jeshi lake limefanikiwa kwa kiasi kikubwa kukirudisha nyuma kikosi cha wanamgambo wa Hamas. Wafanyakazi wawili wa kigeni wameuawa katika shamba moja baada ya roketi kurushwa na wanamgambo wa Palestina kusini mwa Israel, huku Israel ikiendeleza mashambulizi yake ya anga huko Gaza. Inaarifiwa kwamba katika ukingo wa Magharibi wa Palestina watatu waliuawa na polisi wa Israel wakati wa maandamano karibu na mji wa Ramallah. Taarifa zaidi na Esther Luambano.
Jitihada za kidiplomasia kumaliza vurugu hizo hazijafanikiwa mpaka sasa. Ufaransa imewasilisha azimio la rasimu kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa kushirikiana na Misri na Jordan, ikitoa wito wa kusitishwa kwa mapigano. Katika mkutano na waandishi wa habari huko New York, Stéphane Dujarric ambaye ni msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa amesema zaidi ya Wapalestina 50,000 huko Gaza wamehama kwenye makazi yao.
Overnight, we
Usiku wa kuamkia leo tumepokea ripoti zenye wasiwasi sana juu ya miundombinu ya raia kuharibiwa huko Gaza, pamoja na maabara kuu ya upimaji wa COVID-19 na vituo vingine vya afya na kibinadamu. Kwa kuongezea, tunaendelea kupokea ripoti za kuhama kwa Wapalestina ndani ya ukanda wa Gaza. Zaidi ya wanaume, wanawake na watoto 58,000 wamehama, 47,000 kati yao wanatafuta usalama katika shule 58 za Umoja wa Mataifa kote Gaza.
schools across Gaza.
Mapema Jumanne, Israel ilifungua kwa muda mfupi mpaka unaovuka kwenda Gaza ili kuruhusu msafara wa misaada kuingia, ingawa mpaka huo ulifungwa tena baada ya kuungua moto kutokana na mabomu yaliyorushwa na Wapalestina. Kulingana na taarifa ya Wizara ya Afya, takriban watu 215 wakiwemo wanawake 100 na watoto wameuawa huko Gaza hadi sasa, huku watu 12 pamoja na watoto wawili wakiwa wameuawa nchini Israel.
Ni taarifa yake Esther Luambano. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema taasisi ya kupambana na rushwa nchini humo TAKUKURU imefuta kesi 147 za kubambikiza. Rais Samia amesema hayo katika uzinduzi wa kiwanda cha ushonaji katika bohari kuu ya jeshi la polisi nchini kilichoko mjini Dar es Salaam. Katika hotuba yake, Rais Samia Suluhu Hassan amezungumzia suala la wingi wa mahabusu katika magereza mbalimbali nchini humo na kulitaka jeshi la polisi kuharakisha uchunguzi wa kesi mbalimbali ili kuharakisha usikilizwaji wa kesi hizo. Awali nimezungumza na Onesmo Olengurumwa ambaye ni mratibu kitaifa wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu ambaye pia ni wakili na mwanasheria nchini Tanzania, kutaka kufahamu wamepokeaje hatua ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuatia hotuba yake.
Tumeendelea kupokea hatua hizi anazochukua rais sasa siku ya leo katika mambo ambayo yameendelea kutukosha na kutuvutia sisi watu ambao ni watu wa haki za binadamu, ni pamoja na matamko yake kuhusiana na watuhumiwa na watu ambao wana kesi mbalimbali za kubambika, lakini vile vile amezungumzia pia swala la mfumo jinai kwa kugusia eneo moja tu dogo la ile fomu ya polisi, ile fomu namba 3 PF3 kwa ajili ya kuruhusu watuhumiwa au watu mbalimbali waliopata changamoto zenye sura za kijinai kupata kwanza fomu hiyo ndio waweze kutibiwa. Kwa hiyo kwa ujumla tunafurahi, tumepokea kwa furaha kabisa, na ni jambo ambalo tunazidi kuomba Mungu moyo alioanza nao rais wetu katika maeneo haya ambayo yanagusa haki za watu uwe ni huo huo hadi atakapomaliza muda wake, na tutaweza kupata mambo mengi sana mazuri katika eneo.
Onesmo, kuna wale wanaosema huenda mianya hiyo ya watu kudai kwamba wamebambikiziwa makosa itatumiwa vibaya na wale wenye kutenda makosa ili kukwepa mkono wa sheria. Hili unalitazama vipi na pengine litekelezwe vipi?
Hakuna kitu kama hicho, kwa sababu makosa yote ambayo watu wanashtakiwa nayo yana mfumo wake wa kufuata, na yale ambayo yako wazi kabisa ambayo ni ya kupangiana, yale ambayo ni ya kubambikiana. Kwa mfano kama sisi na walitufungia maakaunti zetu tukatuhumiwa tunafanya ugaidi, ndio makosa kama hayo ambayo unaona kabisa wazi moja kwa moja hapa kulikuwa kuna kitu hakipendwi, labda ndio watu wakaamua kuja kukubambika kesi kwa namna moja au nyingine, ili uweze labda kutii masharti yao au kuacha kile unachokifanya ile.
Hapo hapo Onesmo, katika ila nadhani unaweza kuingia katika swali langu la mwisho kwamba umeshasema nini kifanyike, kuundwa kwa tume itakayofanya mapitio.
Ila ndio.
Sasa unadhani kipi kingine kifanyike ili mfumo wa sheria uwe si tu wa kutoa haki bali pia hukumu ya haki itolewe kwa wakati na ionekane kweli haki imetendeka?
Ni watu walioko katika vyombo hivi wawe na ubinadamu, Wawe na utu na wote wanaomshauri rais katika masuala ya kisheria, kuanzia wizara yetu, mwanasheria mkuu, mwendesha mashtaka, magereza na tume pamoja na polisi, wawe ni watu ambao wenye utu na kujali ubinadamu wa Watanzania wengine, kwa sababu hao watu kuna mamlaka mengine ambayo pia wamepewa kisheria, ingawa tunataka sasa yapunguzwe, lakini wapo wana mamlaka yao. Kabla hujamkamata mtu hakikisha kwamba umejiridhisha, kabla hujampeleka mtu Segerea hakikisha umejiridhisha. Sasa mambo kama haya rais hawezi mara zote kuja kuingilia na kufuatilia. Hiyo inakuwa ni kazi ya polisi, inakuwa ni kazi ya hivyo vyombo. Sasa bila watendaji katika maeneo haya kuwa na ubinadamu na kufuata weledi na sheria zinavyotaka, tutakuwa tumepiga hatua.
Ni Onesmo Olengurumwa akihitimisha mazungumzo nami. Rais wa Somalia Mohamed Abdullahi Mohamed maarufu kwa jina la Farmajo amekanusha tuhuma dhidi yake kwamba anaendelea kukaa madarakani kwa kuchelewesha makusudi uchaguzi. Taarifa zilizotolewa mwezi Februari kuwa mamlaka ya rais kukaa madarakani imeongezwa bila ya kuidhinishwa na bunge ilisababisha ghasia kwa watu kuandamana katika mji mkuu wa nchi hiyo Mogadishu, huku maelfu ya watu wakiyakimbia makazi yao. Taarifa ya Bela Shigo inawasilishwa na Halima Nyanza.
Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari vya kimataifa kwa mara ya kwanza toka mzozo wa kisiasa na kiusalama ulipotokea, rais wa Somalia Farmajo amesema uchaguzi nchini humo umechelewa sio kwa ajili ya yeye kuendelea kubaki madarakani kama wengi wanavyodai, lakini ni kutokana na mikwamo ya kisiasa. Rais Farmajo amesema hatarajii kuongeza muda zaidi wa kukaa madarakani, lakini ameongeza kusema kuwa haijulikani jinsi mizozo ya kisiasa itakavyotatuliwa. Aidha, amewalaumu viongozi wachache wa koo na viongozi wa kila jimbo kwa kile alichokiita kuwashikilia mateka watu wa Somalia kila baada ya miaka 4. Mfumo wa aina yake wa uchaguzi nchini Somalia unaonyesha kwamba wawakilishi wa koo kutoka pande zote huchagua mbunge ambaye baadaye hupiga kura ya rais, mchakato ambao wakati mwingine unaelezwa kuwa kama ni kuchagua badala ya uchaguzi. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa nalo pia limelaani kuongezwa kwa muda wa Rais Farmajo kukaa madarakani, huku Umoja wa Afrika ukisema kuwa unafanya kazi ya kujaribu kumaliza mkwamo huo wa kisiasa nchini Somalia.
Naam, ni taarifa yake Bela Shigo. Na hapa namuona David Nkya amefanya nini?
Yes, nimefunga kibwebwe.
Michezo ameivalia nini?
Unafurahi.
Kufunga kwenyewe sasa, twende.
Tuanze na matukio ya michezo iliyopigwa usiku wa kuamkia leo, si ndio? Pale England, mashetani wekundu Manchester United wakabana mbavu na vibonde walioshuka daraja Fulham kwa kukubali sare ya 1-1. Southampton 2-0, Leeds 2, Brighton wakawashangaza wengi kwa kuwachapa mabingwa wapya Man City 3-2, Chelsea 2, Leicester City 1. Bado unaendelea kucheka, si ndio? Cheka ukimaliza uniambie.
Nisamehe, endelea.
Leo kuna na michezo sita, miongoni mwa michezo hiyo basi ni Burnley dhidi ya Liverpool, Spurs wakiwakaribisha Aston Villa, Crystal Palace wakicheza dhidi ya Arsenal. Mengine tunaendelea kwenye ukurasa wetu wa bbcswahili.com. Kwingineko, mshambuliaji wa Real de Madrid Karim Benzema ametajwa katika kikosi cha wachezaji 26 wa Ufaransa kwenye mashindano ya Ulaya msimu huu wa joto baada ya kukosekana kwa karibu miaka 6. Hajachezea nchi yake tangu 2015 kutokana na madai ya kuhusiana katika kesi ya kujaribu kumrekodi mchezaji mwenzake wa zamani Mathieu Valbuena mkanda wa ngono ili ajipatie fedha. Unanitizama. Benzema mwenye miaka 33 alikosa michuano ya Euro 2016 na ushindi wa kombe la dunia mwaka 2018 kutokana na madai hayo. Baada ya kuthibitisha Benzema alikuwa kwenye kikosi chake, meneja wa Ufaransa Didier Deschamps amesema kwa sasa kila mtu anahitaji kusonga mbele na madai hayo ya Benzema huenda hayana maana yoyote. Katika tenis basi, mkali Serena Williams amekubali kichapo kutoka kwa Katerina Siniakova katika mchezo wa kumaliza ama maandalizi ya kuelekea michuano ya French Open. Marekani huyo amekung'utwa kwa seti 7-6, 7-4, 6-2 na Katerina anayeshikilia nafasi ya 68 duniani. Williams ana chini ya wiki mbili tu kujinoa kabla ya kuanza kwa michuano ya French Open Mei 30. Na kwa ufupi, tetesi za soka Regina, Manchester United inaongoza Ajax katika mbio za kumsaini mshambuliaji wa Ghana Kamaldeen Sulemana kutoka FC Nordsjælland baada ya mazungumzo ya kumsaini mchezaji huyo mwenye miaka 19 siku ya Jumatatu. Na mchezaji wa timu ya taifa ya Uingereza Kieran Trippier Kiwasha katika timu ya Atletico de Madrid amehusishwa kurejea katika ligi ya England na Everton pamoja na baadhi ya timu nyingine zinamwania kwa udi na uvumba. Manchester United pia na Man City zinataka kumwania mchezaji huyo wa Kiingereza. Regina, kati ya sehemu ambazo huwa na misemo mingi ni vyombo vya usafiri wa umma, si ndio?
Naam. Ndio.
Huyu sijui nini kilimkuta bana.
Nani huyo?
Huyu yeye ameandika, penzi langu mwendo limeumaliza lipumzike kwa amani.
Maskini. Oh. Ukisikia hivyo ujue tayari, oh, maskini pole. Lakini habari kuu asubuhi ya leo, ikiwa ni siku ya 9 ya vita kali ya Israel na Palestina, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu asema vikosi vyake vimeweza kuirudisha Hamas nyuma. Umoja wa Mataifa wasema miundo mbinu imeharibiwa vibaya huko Gaza. Siku moja baada ya Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania kutaka kufutwa kwa kesi za kubambikiziwa nchini humo, hatimaye watetezi wa haki za binadamu wakiri kupata afueni. Rais wa Somalia Mohamed Abdullahi Farmajo akanusha tuhuma dhidi yake kwamba anachelewesha maksudi uchaguzi kwa kusalia mamlakani. Na katika gumzo baadaye insha Allah asubuhi hii, mada kuu itakuwa ni kuhusiana na mkutano unaoendelea mjini Dodoma, Tanzania, wa kujenga uelewa miongoni mwa jamii kuhusu sumukuvu pamoja na athari zake. Ni saa 12 na dakika 16 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 kwa Afrika ya Kati. Tuelekee katika waridi wa BBC ambapo hivi leo tunamwangazia ama tutasikia simulizi ya dada Lilian Migwi kutoka nchini Kenya, ambaye anasema kwamba dada yake mdogo ama niseme mdogo wake alichepuka na aliyekuwa mume wake na baba wa watoto wake wawili. Kitendo hicho kilisababisha ndoa yake kusambaratika. Lilian amezunguka katika vyumba vingi vya habari nchini Kenya akiongea wazi wazi juu ya uchungu wa penzi wa kumpoteza mumewe, huku aliyempoka ni mdogo wake wa damu, kama ulivyomsikia David Nkya akiondoka hapo kwamba penzi langu lipumzike kwa amani, si langu na nukuu. Ala, haya basi, Lilian Migwi alizungumza na Angugi kuhusu kisa hicho.
Nilikuwa nimedate na mzee wangu for 7 good years, na ule wakati nilikuwa mimi niko college na nilikuwa bado ninasoma. Sasa tukaagree kwanza nisome, na yeye pia alikuwa shule university, alikuwa anafanya masters. Sasa ikafika ni wakati sisi ambao tumeamua kukaanishana pamoja, lakini kabla tukae pamoja, nilikuwa natembelewa sana na mume wangu akiwa kama my boyfriend that time, na alikuwa anakuja anatutembelea pamoja na sisters zangu, lakini hakuna kitu chochote ambacho niliona kinajitokeza baina yake na sister yangu. Sasa tukapanga mambo yakawa ni mazuri sana na tukaoana. Harusi yetu haikuwa ile ya kuvaa nguo za white ama ile harusi ya kuspend. Sisi tulienda kanisani tukaekelewa mikono, tukaenda kwa wazazi wake, that is mother in law, father in law, tukaenda kwa wazazi wangu, that is my mom and my dad, na tukakubaliwa kuishi pamoja na tukaona it's good na tukaanza familia. Sasa wakati ule tuko katika nyumba moja na mume wangu, mimi nikakuwa sikugoja sana, nikakuwa pregnant with my first daughter, that is Naomi, na mzee wangu alikuwa ni mzee mzuri sana sana sana, singe expect angenifanyia mambo kama yale ya kumchukua dadangu na kumweka akawa mke wake. Sasa tukaishi na yeye mwaka mmoja, alikuwa mzuri sana. Kama niko na mimba ya Naomi nikadeliver, na alikuwa bado ni mume mzuri sana, lakini sikuwahi ona mambo mabaya kutoka kwake ama mambo yakijitokeza kwa upande wake. Lakini ikakuwa ni muda mfupi tu, wakati ambapo nilideliver mtoto wangu Naomi, tukamlea for almost 1 year and a half. Sasa ndio akaniita akaniambia, ama tukaongea pamoja kama familia, akaniambia nataka mtoto mwingine na huyo mtoto awe mtoto wa kijana. Sasa mimi nikamwambia mtoto mwenye atakuja ni sawa, lakini acha tu tujipange na tupate mtoto mwingine kama utaweza kulea hawa watoto. Na ikawa hivyo na nikapata mimba. Sasa wakati ule nimepata mimba, ndio huyu mzee ameanza madharau. Huyu mzee nakuta Anakuja jioni ananipatia simu yake, ninapata kuwa wakati ule ako kazini anatumia sister yangu pesa. Ninamuuliza, kwa nini unafanya hili jambo na sisi tumeoana, kwa nini usiniulize kwanza ndio uweze kumtumia pesa? Akaniambia hata wairudia. Huyu jamaa pia akarudia tu lile jambo tena. Nikamwambia lazima nizungumze na wazazi wangu ili waweze kumkataza sister yangu awache kukufuatilia na kukuambia umpatie pesa bila idhini yangu. Sasa wakati wa pili vile niliona message, akaniambia hayo mambo yameisha, nisishughulike kupigia mama yangu amkataze sister yangu. Lakini mimi nikanyamaza tu nikasema ni sawa. Lakini alipoenda kazini nikapigia mama yangu nikamwambia yale mambo ambayo yanafanywa katika hiyo nyumba. Sasa wakati ule huyo jamaa, mimi nikaamua kwenda kule nyumbani. Wakati nilienda kule nyumbani, ndio nilienda, wale watu wakashikana na wakaanza kuonyesha hadharani ni kama walikuwa wameanzana kitambo, lakini mimi sikuwa na clue, sikuwa naelewa ni nini kinaendelea, kwa sababu huyu mzee alikuwa mtu ambaye alikuwa ni kama mtumishi, alikuwa ni mtu yani anahubiri, anaimba gospel. Sasa nilikuwa nimeona ni kama nimeangukia mtu mzuri sana ambaye haizi nifanya madharau, lakini wakati ambapo niliamua ni kuenda nyumbani, na jamaa alikuwa mzuri sana kwa sababu aliniuliza naweza kupeleka kweli, nikamwambia kwa sababu naenda alafu nirudi, nilikuwa nimeenda kubarikiwa na wazazi wangu. Sasa nikamwambia acha tu niende, in 2 weeks time nitakuwa nimerudi. Sasa jamaa ndio alipata pale nafasi ya kumtafuta yule binti, na sasa mpaka wakahama wanaishi pamoja, na sasa huyo jamaa ako na mtoto mmoja na huyo sister yangu.
Aise, kweli mwendo umeumaliza. Pole sana Lilian Migwi, lakini unaweza kutembelea tovuti ya BBC na utaona taarifa hiyo ya Lilian Migwi ambavyo anaelezea hisia zake baada ya kupata madhila hayo. Wadau mbalimbali wa masuala ya kilimo, afya na waandishi wa habari wanakutana mjini Dodoma kwa ajili ya kupewa mafunzo maalum juu ya uchafuzi wa sumukuvu na athari zake katika usalama wa uhakika wa chakula. Lengo la mkutano huo ni kujenga uelewa miongoni mwa jamii kuhusu sumukuvu pamoja na athari zake, na hiyo ndio mada ya gumzo asubuhi ya leo. Hivyo basi, katika gumzo leo mwandishi wetu Abubakar Famau kutoka mjini Dodoma ameongea na Dr. Jamal Bakari Kusaga ambaye ni mtaalamu wa usalama wa chakula kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, pamoja na Dr. Dorin Dosi, mtaalamu wa masuala ya mifugo kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine pia, na kwa kuangazia kwa undani suala zima la sumukuvu na athari zake.
Nitaanza na Dr. Dorin, hebu tufafanulie kwa ufupi tu, mnapozungumzia sumukuvu katika chakula mnamaanisha nini hasa?
Asante. Sumu kuvu kwa maana rahisi ni sumu inayotengenezwa na kuvu, na kuvu kwa lugha ambayo wengi wanaweza wakaikumbuka kirahisi ni fangasi, ambapo ni aina ya mimea ambayo inakaa sasa kwenye mimea ile ambayo tunaiotesha, inatengeneza hii sumu kama njia yao ya kujihami, lakini inapotengeneza ile sumu ndio tunaita sasa sumu kuvu.
Asante sana Dr. Kusaga. Tumezungumzia sumukuvu hapa. Ni mazingira gani hasa ambayo yanachangia kuwepo kwa hii sumukuvu?
Ni mazingira ambayo yanaruhukuwa na joto na hali ya unyevunyevu, na pia yo, kama labda yale mazao hayajakauka vizuri, ukawa na huo unyevunyevu. Na ndio maana hata kwenye viwango mahindi yanakuwa yana viwango maalum vya maji maji kwenye mahindi yanayohitajika kuwepo. Inakuwa kwa hivi viwango vya East Africa ambao 13% iwe ni nini, ni maji kwenye yale mahindi.
Mara nyingi wataalamu wanatuambia kwamba sio kila kuvu ina sumukuvu. Hii ina maana gani, Dr. Dorin?
Inamaanisha kwamba sio kila utakapoiona hiyo kuvu manake ameshatengeneza ile sumu kuvu. Yawezekana akawepo lakini asiwe ametengeneza hiyo sumu kuvu. Kwa hiyo kusiwe na yale madhara yanayoambatana na kuwepo wa sumu kuvu.
Dr. Kusaga, twende kwenye masuala ya utafiti sasa, ambao unaonyesha labda ni kwa kiasi gani sumukuvu ina madhara au ni yapi madhara ya sumukuvu katika afya ya binadamu kwa ujumla.
Madhara ya sumu kuvu ni mengi na kuna tafiti nyingi zimefanyika, na japokuwa madhara haya yalianza pia hata kwa binadamu, kwa binadamu walishapata madhara haya, watu wamekufa kwa sababu ya kuwa na kansa, watu wamekatwa miguu kwa sababu tu ya kuwa na amputated legs kwa sababu ya athari za sumu kuvu. Lakini pia studies zilifanyika hata kwenye panya, na imeonekana kuwa panya pia wengine Wameweza kufa kwa sababu ya kuwekwa kwenye kiasi kikubwa cha sumukuvu, na pia hata kwenye uzalishaji ile reproductive ya panya pia iliathirika. Na ukiangalia sasa hivi hata kwenye wanyama unakuta ng'ombe anaweza asikue vile ambavyo amehitajika kukua kwa sababu tu ya athari ya nini ya sumukuvu. Lakini pia kama mtu amepata hii sumukuvu kwa kiasi cha muda mrefu kidogo kidogo, ambayo inaitwa hii ni chronic exposure, inaweza huyu mtu akawa anakula chakula chenye sumukuvu ikakaa kwa muda mrefu, baadaye mtu akapata kansa. Na kansa ziko nyingi, kuna kansa ya koo, kuna kansa ya tumbo, nikaleta madhara kwa mlaji. Kwa maana hiyo madhara ni mengi, kinachohitajika ni tahadhari zaidi.
Tunaona kwamba mahindi na karanga ndiyo mazao ambayo yanahusishwa zaidi na sumukuvu. Dr. Kusaga, labda ni kwa sababu gani mazao haya yanahusishwa zaidi kuliko mazao mengine?
Mazao haya yanahusishwa zaidi na sumukuvu kwa sababu haya mazao yanatoa mazingira wezeshi kwa yule kuvu kukua. Na kwa hiyo ukiongelea mambo ya Aspergillus flavus, Aspergillus parasiticus, hawa wana attack zaidi mahindi. Na wanapokuwa kwenye mahindi ni rahisi sasa, kwa sababu huyu kuvu ambaye anaweza kuzalisha hii sumukuvu yupo, anaweza akafanya nini? Akazalisha ile sumukuvu. Na ukienda kwenye karanga hivyo hivyo, hii Aspergillus flavus anakuwa ni rahisi sana kukua kwenye karanga.
Dr. Dorin, sasa twende kwenye hatua, labda ni hatua gani zichukuliwe kudhibiti tatizo hili?
Asante. Kwa sababu tumetazama kwamba viwezeshi ama mazingira wezeshi mojawapo ni ile hali ya joto na unyevunyevu. Manake kikubwa ni kwa wakulima kuangalia hatua mbalimbali kuanzia shambani wakati wa kulima, kwa sababu mara nyingi yale mazao yakianza kushambuliwa na wadudu wadudu yakiwa kuanzia shambani, yanaweza yakapelekea uwezekano wa kuoza na hawa sumukuvu kupata kuvu wenyewe kupata kuota na kutengeneza sumukuvu. Kwa hivyo akiwa na mazao yaliyo bora, yaliyotunzwa vizuri shambani, yasishambuliwe na wadudu, hiyo ni namna mojawapo ya kudhibiti. Lakini pia inapofika wakati wa kuvuna, tukihakikisha kwamba tumevuna mazao yaliyokauka kuanza yakiwa shambani ni vema zaidi, lakini pia yanapovunwa yaendelee kukaushwa kabisa kabla ya kuanza kuyafungasha, ili kule ambako tunayaweka kama kwa kuyahifadhi kusiwe na unyevu, yawe yameshakauka kabisa. Lakini pia pale tunapohifadhi tuyahifadhi kwa namna ambayo yanaendelea kuwa makavu, kwa sababu tukiachia unyevu na hali ya joto ya mazingira yetu, manake tutakuwa tumemwezesha yule kuvu kukua na kutengeneza hiyo sumu kuvu.
Dr. Kusaga, kuna miundombinu ya kutosha kukabiliana na tatizo hili? Na anapozungumzia Dr. Dorini hapa kuhusiana na wakulima, elimu inatolewa ya kutosha kwa wakulima?
Nafikiri miundombinu, ukisema miundombinu ya kutosha, nafikiri serikali inafanya kazi kubwa, kwa sababu tunategemea kwa kila wilaya, kila sasa mpaka kata kuna afisa kilimo, na afisa kilimo hawa ni watu ambao at least wana train wakulima. Japokuwa sawa, kunaweza kuwa na changamoto kati ya kata kwa kata au wilaya kwa wilaya, na pia hata hizo training labda zinaweza zikafanyika, lakini ikawa nao waliokuwa trained wasifanye nini, wasiweze kuchukua yale ambao wanashauriwa. Kwa maana hiyo, niseme tu kwa serikali kuna jitihada ambazo zinafanyika. Tunaona hata sasa hivi kwenye huu mradi wa TANIPAC, hii ni pia ni nguvu za serikali. Kwa serikali imeona kwa tatizo lililotokea ile mwaka 2016, basi kuna uhitaji wa kuwa na mbinu at least za kufanya ili kuzuia tatizo hili. Na tunaona ukiangalia TANIPAC iko kwenye wilaya zaidi ya 20.
Naam, ni wageni wake Bwana Abubakar Famau, Dr. Jamal Bakari Kusaga pamoja na Dr. Doreen Ndosi wakiangalia juu ya athari za sumukuvu na basi wakijifunza zaidi juu ya swala hilo. Asante kwa gumzo asubuhi ya leo, lakini unaweza kutembelea tovuti ya BBC kwa taarifa zaidi. Kama nilivyokuambia, anajuta kumwacha dadake ama mdogo wake awe na mazoea na mumewe, kama ulivyosikia katika waridi wa BBC. Halafu mapambano yanaendelea kuchachamaa licha ya Israel na Hamas kutakiwa kushusha silaha chini. Halafu kwa nini jamii ya Wakristo Yerusalem huenda itaangamia iwapo mzozo wa Israel na Palestina utaendelea? Tuhuma za kubaka wagonjwa zilivyobadili mtazamo wa udaktari na jinsi imekuwaje? Lakini tembelea tovuti ya BBC hapo jioni patakuwa na matangazo ya Dira ya Dunia. Asante kwa kusikiliza matangazo ya Amka na BBC. Msimamizi wa matangazo haya ni David Nkya, mitamboni akiwa Esther Luambano. Mimi ni Regina Mziwanda.